Kweli hali si mbaya, tunamshukuru Mungu, hali si mbaya, hakuna majeruhi wale wa kuzidi sana, yani wale majeruhi wa kutisha ambao wana hali mbaya, labda wako hospitalini wamelazwa au vipi. Wale ambao walikuwa na hali ambayo sio nzuri jana, leo wameamka vizuri, lakini changamoto ambayo ipo sasa ni majeraha madogo madogo, yani majeruhi ambao wana majeraha madogo madogo ndio wako wengi. Kama ukitazama vizuri picha ya basi utaona lile basi upande ambao lilikuwa liko juu lilikuwa limevunjika vioo karibia vyote. Vile vioo gari lilivyokita vioo vikamwagika, vikawamwagikia wachezaji. Kwa hiyo most of them wameshonwa nyuzi kadhaa kwenye maeneo mbalimbali ambao walikuwa wamechanwa na vioo na vitu vingine kama hivyo, lakini ile serious injury kama ya kusema kwamba ni injury wameumia, hiyo hakuna zaidi ya hizo injury ndogo ndogo.
Mpaka sasa hivi mmeshafika Dar es Salaam,
Ya kikosi kiliondoka jana eneo la tukio majira ya jioni, kimeingia alfajiri leo alfajiri. Tunamshukuru Mungu kama nilivyosema, walipofika tu Dar es Salaam walipokelewa na jopo la madaktari kwa ajili ya vipimo zaidi, kwa sababu unaweza ukapata ajali saizi ukajiona uko fiti, lakini baada ya muda fulani kupita mwili kupoa, ndio unakuja kugundua kwamba yako maeneo uliumia. Kwa hiyo leo asubuhi baada ya madaktari kuwaangalia, ndio tukaja kugundua kwamba most of our players wameumia injury ndogo ndogo za kukatwa na vioo maeneo mbalimbali ya miili yao.
na ni wachezaji wangapi ambao wamepata majeruhi pamoja na viongozi?
Ni takriban watu 11 so far kwa mujibu wa daktari mpaka leo asubuhi. Wachezaji ambao hali zao sio mbaya sana na hawako vizuri ni 11.
Na kuna taarifa kwamba mmeiomba bodi ya ligi mechi yenu na Simba isogezwe mbele. Kuna ukweli kuhusiana na hilo, msemaji?
Hatujaomba mechi yetu isogezwe mbele, lakini tumeandika ripoti, tumeandika barua ikielezea tukio letu ambalo limetukuta na hali ya wachezaji. Inapotokea ajali, hata kama watu hawajaumia, lakini psychologically wanakuwa hawako sawa. Kwa hiyo tumeandika barua bodi ya ligi kuwaambia hali halisi ilivyo na mapendekezo yetu. Kama itawapendeza itawabariki, basi mchezo usogezwe mbele ili wachezaji wetu waweze kurudi kwenye hali zao za kawaida.
Wale mashabiki wa Dodoma Jiji ambao walishikwa na sintofahamu kwa kutokea kwa hiyo ajali, nini ambacho nawaambia sasa hivi wanaosikiliza KYELA FM?
Yeah. Waendelee tu kuwaombea wachezaji wao pamoja na benchi la ufundi, waendelee kuwaombea kwa dua na sala. Tulikuwa tumekuja kujipanga tupambane dhidi ya mnyama na tulikuwa tuna nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huo, lakini ndio hivyo tena, imetokea hayo. Inatupa muda mzuri pia wa sisi kujipanga na kurekebisha pale ambapo tunaweza kurekebisha ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika mchezo unaofuata.